Leo mkubwa na wanawe ni mwenyekiti wa CCM wa kata ya Majohe. Siku ya leo nilikuwa nimepewa taarifa ya kuwa mgeni rasmi wa kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Viwege. Hivyo kwa utaratibu wangu kwa kulitambua hilo nimepokea, na ndipo leo nikafika kwenye hicho kikao, nikaja kumsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwege Bi Amina Rashidi Kapundi akiwa anawasilisha ilani yake ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Viwege. Na bahati nzuri tumekutana na wajumbe wa halmashauri kuu yake wa matawi yote mawili, Viwege A na Viwege B, lakini pia tukakuta wajumbe wake wa serikali ya mtaa na kadhalika. Na mimi pia nashukuru nilipewa mwaliko kushiriki na wajumbe wangu wa kamati ya siasa, makatibu wangu wa jumuiya zote. Kwa umoja wetu tukashirikiana, tumeweza kupokea na
Ilani katika kata yangu nimeshiriki katika kikao hiki cha utekelezaji wa ilani Chama cha Mapinduzi. Kuna vitu ambavyo tulivyoviona tumependa kumshauri mwenyekiti akaviongezee katika utekelezaji wa ilani, na pia nipende kuwashauri swala la mtendaji kama alivyoongelea ndugu mwenyekiti, hata mimi nikiwa kama mwenezi ili naniwia vigumu, kwa sababu vikao vyovyote natumaini msomaji wa ilani ni katibu ambaye ni mtendaji, lakini leo ametusomea ilani ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, baada ya kuona mtendaji wake aoneshe ushirikiano katika jambo la utekelezaji wa ilani. Sasa nipende tu kutoa wito kwa watendaji wetu ambao walikuwa ndani ya kata ya Majohe, pindi chama kinapoazimia, kinapotoa amri kusimamia utekelezaji wa ilani.
Ya taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mtaa wetu wa Majohe. Na kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu mimi kama katibu ndio mtendaji mkuu wa chama nimefurahishwa na taarifa hiyo, kwa sababu kama ilivyo ada, Mheshimiwa Mwenyekiti kabla ya kwenda kusoma taarifa na ripoti hii katika kikao cha hadhara, hivyo ni muhimu kamati ya siasa ikakaa na kupitia kuangalia baadhi ya mapungufu ambayo ni marekebisho, lakini kadhalika baada ya kufikisha kamati ya siasa, ndio maana leo tumekutana kama halmashauri kuu kwenda kuijadili na sio kuijadili, kuipokea hii taarifa, na kimsingi sisi tumeipokea vizuri kwa sababu ni taarifa nzuri ambayo yenye ukweli na uwazi.
Urasimishaji, masuala ya miundombinu, hivyo vyote nimewasilisha leo. Katika mtaa wa Viwege tumejenga majengo ya shule ya sekondari Kapu la Mama, tulipata fedha ile, lakini pia tumejenga jengo la maabara, lakini pia tumejenga jengo la nani maabara, alafu tumejenga jengo la utawala, lakini pia tumejenga ujenzi wa maabara unaendelea. Fedha ilikuwa ni milioni 140. Jengo la utawala kiasi cha fedha kilichotolewa kilikuwa milioni 65. Jengo la bweni fedha iliyotolewa ilikuwa milioni 120. Madarasa koti la mama fedha ilitolewa milioni 120. Na hivyo vyote miradi imetekelezeka, madarasa wameanza, wanafunzi wanasoma, hakuna mwanafunzi alikosa kufika shuleni kwa sasa. Lakini shule ya msingi Viwege ilipata mradi wa vyoo matundu 10. Lakini wakati huo huo pia kwa swala la soko, tunalo soko la mwekezaji Mpemba ambalo hilo lipo linaendelea, lakini tuna soko la serikali ambalo ujenzi wake unaendelea, ilitolewa mara ya kwanza milioni 60, lakini imefikia hatua za kuwezeka na yenyewe tuna fedha milioni 129 hivi, hiyo kwa ajili ya kutengeneza kunani kumalizia ujenzi wa soko hilo.